Naibu alikuja, lakini mheshimiwa mbunge aliniambia ilipofika wananchi wake wanapopata shida ya maji lazima nije nitatue. Nikaambia mheshimiwa, nimekuja tutatatua. Kwa hivyo nakushukuru sana mheshimiwa waziri kwa kunipa heshima hii, kwa kuja na mimi kutatua tatizo la maji. Muna mheshimiwa mbunge mzuri sana bwana. Sana. Hichi ni chuma bwana. Nani kama Ulega? Hakuna. Msalanga.
Asante sana.
Mheshimiwa vizuri.
Nikupe shukrani.
Haya, karibu sana mheshimiwa.
Mwanambaya hoye! Magufuli hoye! Mheshimiwa Waziri, kakaangu Profesa Mbarawa, kwanza nakushukuru sana kwa jambo hili kubwa sana ulilokuja kulifanya leo hapa Mkuranga. Kihistoria, kijiji hiki cha Mwanambaya ni katika vijiji vyenye shida kubwa sana ya maji kwenye wilaya hii ya Mkuranga. Na wakati mimi nakuja kuomba kura mwaka 2015 na kumwombea Mheshimiwa Rais na madiwani hapa Mwanambaya kwenye uwanja wetu wa uchaguzi hapa wa kijiji hapa, wazo na jambo la wananchi la kwanza lilikuwa ni maji. Wananchi hapa wamejitahidi kuchimba visima, lakini kutokana na jiografia yetu hakuna kisima kinachofanikiwa hata kimoja. Mara ya mwisho tulichimba huko chini baada ya jitihada kubwa ya kushauriana, bado na chenyewe kikaferi na hela za serikali zimepotea. Mheshimiwa Waziri, wazo ambalo nililitoa na baadaye nikaja kukuomba na wewe na ukaniambia lazima kwanza uje kutembelea hapa. Nilishauri kwa kuwa tuna mradi mkubwa sana pale Mkuranga mjini ambao Mheshimiwa Rais ametuletea sisi watu wa Mkuranga wa zaidi ya bilioni 5 unaotekelezwa na DAWASA, na kwa kweli kasi yao ni nzuri sana ya usambazaji wa mabomba. Niliwaomba ya kwamba kuanzia sasa tusitumie tena kutaka kisima hiki cha hapa chini, badala yake nilishawaahidi wananchi wa Mwanambaya tutapata maji yale yanayotoka Mkuranga mjini yatakuja kuunganishwa kuingia kwenye tanki letu hapa na kutengeneza vichotea maji 29 kwenye kijiji kizima. Tunacho kitongoji cha Mizugu, tunacho kitongoji cha Mamangwa, tunacho kitongoji cha Kichangani, tunacho mpaka kitongoji cha kule Madodo. Vyote tulitamani kwamba vipate. Ninachokuomba Mheshimiwa Waziri, katika maelekezo ambayo uliyoyatoa hapa, iwemo na elekezo lile la kwamba mradi huu sasa uchukuliwe na uhudumiwe na DAWASA.
Haina shida. Tutafanya hivyo.
Ndiyo, asante sana.
Tumelimaliza.
Shukrani sana.
Haya.
Tenki lina urefu wa mita 12 na lina ujazo wa lita 1,500,000. Kwa hiyo baada ya kukamilika litakuwa na uwezo wa kulisha sehemu kubwa ya Mkuranga. Lakini hata hivyo bado mradi huu ulifanyiwa usanifu miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo baada ya kupewa DAWASA tumeanza usanifu tena mwingine ambao umeshakamilika, huko ni katika hatua za mwisho, ambayo chanzo kwa sababu ni kikubwa tayari tumeshabadilisha mpaka design ya sample iwe kubwa. Lengo ni kupeleka mpaka Mwanambaya sababu
Sample ya hiyo itakuwa size gani?
ni itakuwa 540.
Sample 540.
540.
Na mkandarasi gani anajenga?
Mkandarasi ni Shanks.
Kwa vile zamani ilikuwa shilingi ngapi? Ilikuwa ni size gani?
Mwanzo ilikuwa ni cubic mita 40, yani ni kama lita 40,000 ambayo ilikuwa ije ilishe hapa, alafu basi sasa tumeona kwamba
40,000 sasa mmekwenda mpaka kiasi gani?
mpaka 540.
500,000.
540 ili ni kuonyesha kwamba hiyo sample itakuwa na uwezo sasa wa kujaza hapa na kujaza tenki la Mkuranga na I mean la Mwanambaya, lakini sio Mwanambaya tu kwamba lile tenki, tumeplani kujenga tenki kubwa ambalo na lenyewe tunategemea kuwa na lita kati ya milioni 3 mpaka milioni 6 kwa ajili sasa, kwa sababu baada ya usanifu huu ambao tume hapa, hiyo ni ground kwanza, tunaiplani ni kuwa ground kwa sababu baada ya kutembelea maeneo, tuna eneo letu sehemu la Ruzando, lakini linaonekana lipo chini kuliko Mwanambaya, na Mwanambaya inaonekana iko juu kuliko maeneo mpaka hili la Mkuranga.
Hiyo itakuwa ni raiser au ground? Ground. Ground. Ndio.
Kwa hiyo tumeplani pale kama tutapata eneo, nimeshaongea na mwenzangu wa RUWASA MD kwamba tuone jinsi ya kupata eneo ili ikiwezekana basi tujenge tenki kubwa ambalo sasa litahudumia kutoka pale mpaka Mwandege. Na Mwandege yote itakuwa iko chini. Na wakati huo huo ina maana kwamba si wananchi tu, ni pamoja na viwanda vyote ambavyo vipo eneo lile au eneo hili la Mkuranga.
Sawa. Sawa.
Ni kwa kifupi mradi unaendelea.
Na tenki wamefikia wapi?
Mradi ulikwenda vizuri kidogo, lakini ni kwa sababu sisi wenyewe ndio wasimamizi. Mimi nimemwambia bwana zege lazima liwe na ubora. Lakini
Kwani zege lilifanya nini?
lile zege kidogo baada ya kulitesti ilionekana kwamba halina ubora.
Kabla hajaoda si nyinyi mna testi kwanza?
Baada ya kuoda alikuja kumwaga.
Atamwagaje?
Alikuja kumwaga, lakini sasa tukamwambia kwamba kama umemwaga basi kinachotakiwa liwe ni bora, kwa sababu sisi tutazitesti cube kwa muda siku 3, siku 7 mpaka siku 28. Kama zitakuwa hazina ubora utavunja kwa gharama zako mwenyewe. Basi ni kweli baada ya kuja kweli jengo lilikuwa linaonekana ni zuri kabisa. Kwa wale ambao walitembelea siku mbili tatu za nyuma, nategemea mheshimiwa ulikuwepo.
Tarehe 31.
Ilikuwa sasa tunapanda juu. Tunapanda juu. Lakini nikasema hapana, lazima tutest. 3 ilifeli.
Ile zege alichukua wapi?
7 ilifeli. Hii alichukua kemo. Anamalizia ni kuvunja. Nilishamwambia afanye kazi usiku na mchana kwa sababu hii kazi tulitegemea amalize mwezi wa 4. Ingawa mkataba wake unasema mwezi wa 6. Ilikuwa shedo yetu inazungumza mwezi wa 4. Sasa ina maana kwamba mwezi mzima ilikuwa tunalisubiri hili tuone kama kweli litakubali. Lakini wapi, tukaja huko kwa site tukasema labda sampling ilikuwa mbovu. Hebu tuje site. Site nayo haikuwa nzuri. Ni kwa hiyo tumemwambia avunje alafu afanye kazi usiku na mchana.
Foundation well, how about foundation?
Foundation ni safi. Haina shida. Na ndio sababu tuliendelea na ngazi ya kwanza.
Okay. Lakini nataka niwahakikishieni tu kwamba mradi huu sasa unafika kukamilika. Utakamilika mupate huduma ya maji safi na salama.
Asante sana.
Serikali yetu ya awamu ya 5 inaongozwa na Dr. Magufuli. Tumeamua kwamba kila Mtanzania kama yuko hapa Mkuranga mjini, yuko vijijini, yuko Kibondo, yuko Isaka, atapata huduma ya maji safi na salama. Ni muhimu sana. Najua mmesubiri miradi hii muda mrefu, lakini ni watu wetu ndio waliotufikisha hapa. Mradi wa bilioni 2 mtu anakuletea bilioni 2.6. Mradi wa bilioni 1 mtu anakuletea bilioni 2. Lakini naamini sasa kwa tunavyokwenda mambo yatakaa vizuri na tutafika kuzuri. Naomba tu muendelee kutuamini, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Oye.
Na sisi tunasema hatutoangusha.
Amina.
Mimi sina mengi, lakini namshukuru sana rafiki yangu. Amenialika kuja hapa, anasema kuna changamoto kubwa, mna mbunge makini na mna mbunge mahiri, mbunge ambaye anawapenda sana.
Sana sana.
Kila mara alikuwa ananisumbua hapa, kaambia wewe kaka, mbona unanisukuma sukuma tu?
Na sisi tunampenda sana.
Safi, muendelee kumpenda na Mungu atawapa malipo yenu.
Amina.
Mimi nakupa shukrani nyingi sana, lakini nakuomba jambo hili la mradi mkubwa huu wa maji ambao utaenea katika maeneo mengi hapa Mkuranga, utahudumia upande wa huku mashariki kijiji cha Mbezi, utahudumia upande wa huku kusini kijiji cha Kiparang'anda, utahudumia upande wa kaskazini vijiji vingi sana mpaka kufika Mwandege, na hapa Mkuranga mjini yote. Tunatamani sana, kwa kuwa wametuahidi mwezi wa 4 utakuwa unakamilika mradi huu, na kwa kuwa Mkuranga tuna miradi mingi ikiwemo hiyo ya maji, ya afya, ya barabara na mingineyo, basi Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli awe ndio mgeni wetu rasmi muda utakapofika kuja kutuzindulia mradi mkubwa huu.
Umeelewa?
Asante sana. Tunakuomba sana utufikishie hii, na katika programs zako ziwepo. Tunatamani sana tumuone anakuja kutufungulia mradi mkubwa ili tumpe shukrani ya hizi hela nyingi ambazo ametuletea. Na tunakushukuru kwa kuwa umeziona hela zinavyopigwa. Mimi nakuomba kwa kuwa umetoa hapa kama kauli, na kauli yako inakwenda kuwa ndio mwongozo wa kazi, lakini wasaidizi wote waichukue hiyo kauli na iende kwa maandishi sasa, ya kwamba waziri ameelekeza tufanye review ya haya yote yaliyofanyika hapa ili tuweze kupata haki yetu ambayo hii pesa inatokana na mapato yanayokusanywa kodi za Watanzania. Mheshimiwa Waziri, Mungu akubariki sana na karibu sana Mkuranga.
Tuko pamoja.
Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.